Naibu Katibu Mkuu wa Chama Cha Mapinduzi CCM Bara John Mongela amewataka viongozi wa chama hicho ngazi za mkoa na wilaya kushuka hadi ngazi za chini ili kuimarisha matawi, mashina na mabalozi. Akizungumza katika jengo la CCM la halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, ambako alikwenda kwa lengo la kujitambulisha kwa wanachama wake, Mongela amesisitiza umuhimu wa viongozi hao ngazi za juu kufika kwa wananchi ambako ndiko chimbuko la nguvu ya chama. Mongela ameeleza kuwa ni lazima viongozi hao wawe karibu na wanachama wa ngazi za chini ili kuhakikisha uhai wa chama hicho unadumu kwa kuzingatia maoni na matatizo ya wananchi.
Hebu tuwe kifua mbele. Niombe kwenye ngazi zetu zote, kwenye wilaya, na ujumbe huu uwe kwenye mkoa mzima kama mlezi. Hebu viongozi wa wilaya tushuke ngazi za chini. Hapa wilayani, mwenyekiti, shukeni, nendeni kwenye matawi, msiende tena kwenye kata, nendeni kwenye matawi na mashina kwa mabalozi. Huku wilayani tumekaa sana, huku kwenye kata tumekaa sana, twendeni kwenye matawi na mashina. Waheshimiwa madiwani na kamati zetu za siasa za kata na halmashauri zetu za kata, twendeni kwenye matawi na mashina. Niko kwenye wanachama, niko kwenye wananchi, twendeni kwenye matawi na mashina. Hivi kwenye kata tumebakiza nini sasa hivi? Tumeshamaliza kwenye ngazi ya kata. Tutumie katiba yetu, twendeni tukaimarishe matawi na mashina, na hiyo ndio iwe programu yetu ya sasa, kwamba sisi kwenye mkoa wetu wa Shinyanga sasa programu yetu ni matawi na mashina. Huko ndio kwenye msingi wa uhai wa chama chetu na sio vinginevyo. Twende tukajenge mshikamano kwenye mashina yetu, tukajenge uimara kwenye mashina yetu, lakini vile vile tusiende kule kama wana CCM. Kwa dhamana ya CCM twende kule kwa ajili ya kutoa uongozi kwa wananchi wote, kwa sababu CCM ndio kimbilio la wananchi wote, hata wasiokuwa wana CCM. Tegemeo lao ni CCM. Kwa hiyo twendeni tukawe kimbilio. Kwa hiyo balozi, wala usijione wewe ni mdogo, wewe ndio msingi wa uwepo wa CCM. Viongozi wa matawi tutambue uwepo wa balozi ndio uhalali wetu. Sisi tupo kwa sababu mabalozi wapo. Tutoke kwenye matawi, twendeni tukajenge mashina yetu. Tutoke kwenye kata, twendeni tukajenge matawi yetu na mashina yetu. Na hili lengo na hii kazi ianze sasa. Wilaya tusimamie kwenda kuimarisha matawi na mashina, na tutaona hata shughuli za maendeleo zitakwenda kwa kasi, kwa sababu wananchi wataelewa, wanaelewa vizuri ilani ya chama chao, lakini wataelewa mipango na tuwapelekee taarifa nini kinafanywa na serikali. Niwapongeze sana madiwani na viongozi wote. Madiwani, nyinyi ndio bunge, ndio bunge la kata, nyinyi ndio mnaojadili maendeleo pale. Hebu tusimame kwenye nafasi zetu. Najua kuna miradi kama kituo cha afya cha Burigi, tumekaa wilayani pale, mwenyekiti katuambia, mkurugenzi tukuombe, na mimi mkurugenzi namfahamu, ni mtu mahiri sana. Hivi kweli kikikushinda kile kituo kumaliza, kitakushinda kile? Umetoka Morogoro kule, umejaza mavituo chungu mzima. Ulikuwa wapi halmashauri gani? Ulikuwa Malinyi. Katoka kila alikopita anasifika kwa kuhakikisha miradi inakamilika.
Na jamani, sisi Chama cha Mapinduzi ndio Watanzania kupitia ilani yetu walisema tunaamini CCM, CCM ndio ituongoze kwenye maendeleo yetu na sio mwingine. Sisi CCM ndio tukaunda serikali. Kwa hiyo hakuna namna sisi wenye serikali na serikali tukapishana. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu wa Msalala, wakati wote hawa ndio watekelezaji wa ilani yetu, wakati wote tuwe kwa karibu, tuwe pamoja kusukuma ili gurudumu. Usitokee nafasi wala tusitoe upenyo wa sisi na hawa ambao tumewapa wauze duka letu tupishane, kwa sababu hawa wauza duka tukikerana nao watakuwa na lamba sukari tu kila siku. Alafu wewe mwenye duka faida utaipata wapi? Pamoja na kwamba sisi ndio wenye duka, lakini tusimamie muuza duka naye apate amani, yeye apate mshahara wake na wewe upate faida yako kutoka kwenye duka. Na faida yetu sisi ni utekelezaji wa ahadi zilizotajwa kwenye ilani, kupeleka huduma bora za jamii kwa Watanzania na kuboresha uchumi wetu. Kwa mimi nimeona kwenye wilaya, mkuu wa wilaya ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa wako karibu sana na chama wilaya. Si kwamba kuna miujiza nimekuja nayo. Ulezi huu kama mjumbe wa kamati kuu ni kuja kuongeza nguvu ya timu iliyoko kwenye mkoa wa Shinyanga, kwa maana ya uongozi wa mkoa kuanzia mwenyekiti wa mkoa mpaka kwenye mashina kwenye wilaya zetu zote na majimbo. Kwa mimi wakati wa kipindi changu cha ulezi, Mungu atakachonijalia, nitawategemea sana wana Shinyanga, wana Msalala na wilaya zote, kwa sababu nyinyi wana Msalala ndio mnaifahamu zaidi Msalala, wana Kahama ndio mnaifahamu zaidi Kahama. Sasa mimi kwa uzoefu wangu mbalimbali, tukikaa pamoja tukajenga ushirikiano, tukajenga timu, tukachangia mawazo, tukashauriana, manake lazima tuelewane. Hakuna mtu mmoja anayejua yote. Na naomba mwenyekiti na viongozi wote tulioko hapa mpaka mabalozi, suala la miongozo ya chama chetu inatoa nafasi kwa kila mwanachama, kwa kila kiongozi kutoa mawazo, kusikilizwa na yeye kusikiliza mawazo ya wengine.
Ziara hiyo ya Mongela inakuja wakati ambapo chama kinaendelea na juhudi za kuimarisha ushirikiano kati ya viongozi wa chama, hatua ambayo imepewa kipaumbele katika kuhakikisha ushindi wa CCM unaendelea kuwa imara katika chaguzi zijazo. Nikiripoti matukio kutoka katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.